Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Cha kusikitisha, tangu mwili unabebwa mpaka unapelekwa mochwari, mwili haukuwa na tone la damu. Kwa sehemu za makalio, kama baada ya kufanya jambo lote hilo, inaonekana kama walimuingizia chupa, kwa sababu ile sehemu ilibaki wazi kabisa.
Tunaripoti hapa katika eneo hili la Kiserian lililopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo leo hii mwili wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Tumaini Lekule umepumzishwa katika eneo hili, na ikumbuke kwamba alifariki dunia mara baada ya kuuawa na watu wasiojulikana na kisha kutoboa macho yake, kumwingilia kinyume na maumbile pamoja na kumuumiza sehemu mbalimbali za mwili wake. Tumefika hapa na ndipo alipopumzishwa, lakini tumezungumza na ndugu wa marehemu ambao wamesema kwamba walipoutazama mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha makubwa sana kutokana na kipigo ambacho kinadaiwa kwamba alipigwa wakati akiwa anauawa. Tumezungumza naye aweze kutueleza jinsi ambavyo alivyoona mwili wa marehemu, lakini pia pamoja na hayo ameweza kuzungumzia pia tukio zima jinsi ambavyo lilivyokuwa na kusema kwamba mpaka hivi sasa hajapata taarifa zozote za polisi ya kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anashikiliwa au la.
Hiyo picha. Nisaidie picha.
Karibuni watawa, karibuni wakwe.
Hapa ni Kiserian ndio tumekuja kumhifadhi mtoto wetu. Ndio. Kwa ukweli sisi hatujafanya kazi ya uchunguzi na wala hatujui kuchunguza. Sisi tumeishia tu kuhakikisha tunamhifadhi mtoto wetu basi. Ndio.
Mlipojaribu kuuliza polisi lolote hamku?
Hatujaweza kufanya mawasiliano na polisi yoyote. Ndio.
Kinachoendelea ni nini? Labda sasa hivi kuna uchunguzi wote ambao unaendelea au nyie kama familia mmekaa tu mtulie muone sasa nini kita?
Kwa upande wa familia hatuna chochote tunachoweza kuchunguza, tunangojea polisi wafanye kazi yao ndio watupe taarifa. Tunachoomba tu, kwa sababu tukio ni la kuumiza, angalau tupate hata amani kwamba ni nini kilitokea. Tunachoomba serikali watusaidie kupeleleza na kujua ni nini matokeo. Hatuna taarifa yote kama kuna mtu anashikiliwa au kuna mtu yote amekamatwa kutokana na tukio hili, hatujui chochote.
Okay, labda wakati mnachukua mwili, labda wakati mnaangalia, mmeona uliumia zaidi sehemu gani? Kwa sababu kule ndo mlipata nafasi ya kuangalia.
Mwili umeumia sana. Ni hadithi ambayo haisimuliki. Hata naumia sana kueleza alivyoumizwa, kwa sababu wamemlawiti, wamemkatakata shingo, wametoboa toboa macho. Cha kusikitisha, tangu mwili unabebwa mpaka unapelekwa mochwari, mwili haukuwa na tone la damu. Yaani hakuna mahali popote mwili umechafuka damu. Inaonekana kama vile baada ya matukio yote labda walimwagia labda maji au nini, lakini ukiangalia kwa sehemu za makalio, kama baada ya kufanya jambo lote hilo, inaonekana kama walimuingizia chupa, kwa sababu ile sehemu ilibaki wazi kabisa. Alafu hata kwenye sehemu zake za uume inaonekana amevutwa. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia unaona yuko tofauti na tunavyomjua ama binadamu wa kawaida alivyo. Kwa hiyo amefanyiwa kitu ambacho sio sahihi. Ndio.